Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hujambo msikilizaji, na kwa wale ambao wanatufuatilizia katika mitandao ya kijamii ambao wanatupata moja kwa moja kwa mfumo wa video, nikitumai kwamba nyote muwazima buheri wa afya katika asubuhi ya Jumatano, katika asubuhi ya Jumanne na Alhamis. Kama ilivyo ada na desturi, kipindi Biashara na Ajira huwa kinakujia moja kwa moja kupitia kwa anga za 95.0 Iqra FM pamoja na mitandao yetu ya kijamii 95.0 Iqra FM, YouTube, TikTok, Instagram pamoja na Facebook. Basi karibu sana msikilizaji kwa mlahaka mwema katika kipindi chetu Biashara na Ajira. Kama ilivyo ada na desturi, hapa ndio huwa tunapata jukwaa na nafasi ambayo huwa tunaweza kukuzana kibiashara. Kwa wale wote ambao wana biashara zao ndogo ndogo, biashara kubwa kubwa, hapa ndipo pahali ambapo ni muafaka kuweza kujuzana kuhusu biashara hizo ili tuweze kukuzana kwa njia moja au nyingine. Na moja kwa moja leo hii katika kipindi Biashara na Ajira tunaungana na kijana Brian Mwithi, ambapo kijana huyu ni katika wale ambao wanafanya kazi kupitia kwa mitandao, na leo hii tutaona ni jinsi gani ambapo tunaweza kutumia mitandao ukafanya kazi mahali popote pale ambapo uko na kazi yako ikaenda na ikawa sawa. Tunakumbuka mwaka 2020 tulikuwa tuna msemo tunaambiwa work at home ama work from home. Hakuna watu kwenda ofisini kwa sababu ya janga lile la corona, lakini kutokana na hilo kukapatikana watu kama kina Brian wakaweza wakakuza fikra, wakaona kwamba ni siku zote, wakati wowote, mahala popote unaweza ukawa unafanya kazi, kazi yako ikaendelea na mambo mengine yako yakaendelea kwa wakati huo huo mmoja. Basi nachukua fursa hii kwa heshima na taadhima kumkaribisha katika kipindi Biashara na Ajira. Karibu sana ndugu Brian Mwithi.
Karibu sana, asante sana. Nafurahia sana kuwa hapa kwa Iqra FM and I'm very ready to show you guys how to work remotely.
Aha, jinsi gani ambavyo unaweza ukafanya kazi msikilizaji ukiwa mahali popote pale. Awali ya yote tuangalie kwanza haswa tunaposema Brian Mwithi, msikilizaji mfahamu vipi Brian? Ni nani haswa?
Okay, so mimi nilianza kufanya kazi remotely ama kwa nyumba 2020. Nilionyesha kwanza na rafiki yangu, nilionyesha kazi ya transcription. So hii ni kazi unasikiza audio kama hii, alafu unaitengeneza ikuwe text. So unaisafisha safisha, unatumia watu wamepatia hiyo kazi, alafu wanakulipa. So hizo ni zile tunaitanga remote gigs, si remote jobs. So unaangalia kwa website, una create a platform kama ile Remotask.
Aha.
Hizi ni zile Ruto alikuwa anasema unafinya finya kompyuta inatoa dola. Sasa hizo ni remote gigs. So nikifanya tu hiyo remote gig nika find out kumbe kuna opportunities za stuff zinaitwa remote jobs.
Ndio.
So remote jobs ni kitu yote kutoka, unaweza kuwa accountant, unaweza kuwa mtu wa HR, unaweza kuwa mtu wa sales, unaweza kuwa mtu wa marketing, computer science, unaweza kuwa mtu wa coding yoyote, lakini sasa unafanya kwa nyumba, si lazima uende ofisi.
Ndio.
Yeah. So mimi 2020, after finding that out, I started doing research on how I could get into that space because sijai kuwa mtu wa kupenda kwenda nje sana sana. Mimi napenda tu kukaa kwa nyumba yangu, kompyuta yangu, laptop yangu, nafanya kazi hapo, namalizana na hiyo story.
Ndio. Ndio.
So after ku find out more about it, nikaona kuna so many opportunities in writing. So nikaona kuna copywriting, kuna writing for social media posts, kuna writing type nyingi.
Ndio.
So nikaanza kutengeneza CV za kuapply for hizo jobs. So nili apply for like miezi 3 sikupata. Alafu nikapatana na mtu fulani LinkedIn, nikamuuliza, "Hey mzee, ulipata aje remote job yako?" Je, alikuwa anafanya kama software engineer kwa kampuni fulani ya US.
Aha. Ndio.
Na yeye alikuwa analipwa $10,000 every month.
Aha.
Hii ni kama ilikuwa kama milioni 1.5 Kenya shillings every month.
Aha.
So akaniambia yeye aliongea na mtu fulani, akamuonyesha kutengeneza CV vizuri, akamtengenezea LinkedIn vizuri, alafu sasa akamfunza kuapply. So mimi nikaenda kwa huyu mtu, akaniambia analipisha 10,000 kufanya hiyo process.
Ndio.
Nika hustle hustle, nika hustle hustle, nikapata hiyo 10,000, nikampea, akanisaidia. So tukatengeneza CV yangu LinkedIn, akanitengenezea hata portfolio yenye inaonyesha some of the writings I've done.
Ndio.
So nika apply apply, nikapata job yangu ya kwanza kama a CV writer for a US company inaitwa Elite Resumes.
Ndio.
Sasa nikifanya kazi huko sasa ndo niliona kumbe kuna opportunities nyingi sana for Kenya. Juu huko kuna like a very huge gap ya talent.
Ndio.
Watu wako huko wanataka kufanya kazi sana.
Ndio, ndio.
Yeah.
So nikasaidianga brother yangu, nikamtengenezea CV yake, LinkedIn yake, yeye akapata remote job.
Aha.
Nikasaidia cousin yangu akapata remote job. Nikasaidia cousin yangu mwingine pia akapata remote job ya data analyst. So nikaona hii ni kitu inaweza saidia more people. So from 2021, 2022 hapo nikaanza kupost content on Twitter na LinkedIn ya kuonyesha watu how to get hizo remote jobs.
Ndio. Ndio.
So as of now nimesaidia over 500 people wazipate na I want to help even more.
Naam. Ni kawaida, ni hakika ni maelezo murwa hayo kutokana na hayo, na kitu ambacho hapa nimejifunza. Nakumbuka wakati ule nikiwaambia sana msikilizaji, nikimwambia kwamba hili janga la corona wewe utaliona ni janga, lakini ni baraka kwa mtu mwingine, na Brian ni ushuhuda katika suala hilo, kwa sababu hukulichukulia kama janga, ukakubali ukabaki nyumbani, lakini sasa ndio huyo tunazungumzia hapa Brian ambaye anafanya kazi mahali popote, na sasa anawezesha watu wengine pia kuweza kufanya kazi wakiwa mahala popote pale.
Yeah.
Na tuangalie, je, hizi kazi ni kwa mtu yoyote yule, ni kila mmoja ama ni watu mahsusan tu?
Okay, so in terms of the people who can get the remote jobs, ina depend on the field that you're in.
Aha.
So for example, kuna fields that are really good for remote jobs.
Ndio.
So kama software developers, data analysts, mtu yote mwenye amefanya anything in tech like cyber security, hao ndo the best.
Aha.
And then people in marketing, graphic design, copywriting, au pia kuna kazi nyingi sana.
Ndio.
Accounting pia, HR, but kwa HR ni recruitment sana sana, si ati hii HR wa kuangalia ofisi.
Aha.
Alafu pia kuna virtual assistants, kuna watu wa sales wanauza packages online, kuna watu wa customer service pia.
Ndio. Ndio.
But sasa mtu yoyote anaweza develop hiyo skill. Kama kujifunza graphic design ni rahisi. Unajifunza graphic design, unatumia Canva, alafu sasa unaanza kuapply for hizo jobs.
Ndio.
So mtu yoyote anaweza ingia, but kuna fields zenye ni better than zingine.
Aha. Ah. Kwa hivyo ni mtu yote, lakini kuna hizo fields ambazo mahsusan ndio mzuri sana.
Yeah, nzuri sana.
Sasa kwa mfano mimi mtu mzima Omar Aboud nimeamua hivi sasa na mimi nataka kuingia huko sasa, na mimi niwe kwenye field huko sasa, niwe nifanye makamuzi huko.
Fanya kazi kwa nyumba.
So what does it take to get one?
Okay. So if you already have the skill,
Aha.
if you don't have the skill, lazima kwanza build your skill in one of those things.
Ndio.
But if you already have the skill, the first thing that you have to do is make sure that you have a good CV, a good LinkedIn profile, and a cover letter for applying.
Ndio.
And then you need to be trained on ni websites gani unatumia kuapply. Ni wapi unaenda kutafuta hiyo job.
Ndio.
Unajuaje hiyo job ni legitimate, si wezi, si scammers? Unajuaje hiyo job kama iko US, kama iko UK, ina hire people in Kenya?
Ndio.
So unafaa kutrainiwa. Alafu siku hizi tangu 2022 ni machines zinasoma CV, si watu.
Ndio. Ah, ndio.
So lazima ukuwe unafunzwa kutailor hiyo CV ndio hiyo machine iseme uko qualified ndio uitwe interview.
Okay.
So huwezi tuma CV moja kila mahali, kila mahali, kila mahali. Lazima uitailor tu hiyo.
Ah. Wait. Aha.
Sasa ukishafunzwa hiyo kutailor, alafu sasa uanze kuapply with the good CV, ni kutuma tu applications alafu kungoja. Mimi nilingoja after nitengenezewe, nilingoja for only 1.5 months na nilikuwa nishapata my first job.
Ndio. Na hili suala la mashini, naona hivi sasa mashine zimekuwa zinatumika kusahihi ama kusahihisha mitihani ya wanafunzi. Naona pia CV, nilijifunza hili swala kwamba CV siku hizi zinapitishwa kwenye mashini, mashini ndio inaamua kwamba wewe ndio unafaa uitwe kwanza interview, ndio alafu interview kama utapasi ama utashindwa.
Unapewa kazi. Interview.
Lakini how accurate are these machines?
They are not the best because ni better if I as a human nisome CV juu mimi naweza ona your transferable skills.
Aha. Ndio. Aha.
Kama unaongelesha watu kwa redio, pia unaweza ongelesha watu public speaking.
Aha.
Mashine haijui hivyo.
Ndio.
Lakini sasa for kampuni kama Coca-Cola wana receive a million applications in a month.
Aha. Ah.
Hakuna mtu anaweza soma hizo zote.
Ni kweli.
So lazima tutumie machine ndo i reduce watu, alafu sasa zimebaki zitumiwe na sasa zisome na sisi ma recruiter.
Ndiyo. Aha. Ndio.
So wewe ukikosa kujua how to tailor your CV for the machine, kuisha wewe.
Na hapo ndo nilikuwa nikijiuliza, manake unaona hata walipoanza kutumia mashini kusahihisha mitihani ya wanafunzi naona kulikuwa na songo mbingo nyingi sana.
Yeah. Sana.
Wanafunzi wengi walikuwa wakiomba irudiliwe usahihishaji wake wao urudiliwe kwa sababu ya hizi mashini zilikuwa zina balaa, lakini leo ndo nimejifunza ya kwamba they are not that accurate.
Hata they are not, hata kuna kampuni fulani ilikuwa kwa news juzi, huo HR manager sasa yeye si alikuwa anafanya hiring, yani manager huo mkubwa, director.
Ndio. Aha. Aha.
Aliona job ya HR kwa kampuni yao, aka apply na CV yake, akakuwa rejected.
Ndio. Aha.
Na yeye ndio
Ah, ah. Na yeye mwenyewe yuko ndani ya kampuni.
ako ndani ya kampuni, akakuwa rejected.
Ehe.
So inabidi tu itengenezwe itengenezwe, lakini hakuna njia ingine ya kusoma hizo CV zote kwa haraka.
Ah, ah. Naona manake ni ulimwengu hivi sasa unapiga hatua na unaenda kwa haraka sana, kwa sababu hata najua kuna hoteli hivi sasa pia zinatumia robot, mashine kama nakuletea chakula.
Inakuletea chakula. Aha. So kama wewe lazima pia ujipeleke na the changing times, ujue vile unafaa kumaneuver with the AIs.
Sana sana. Msikilizaji, kumbuka uko ndani ya Biashara na Ajira, kipindi ambacho kinatoa fursa kwa wote wale ambao ni wafanyi biashara, ziwe ni biashara ndogo ndogo, ziwe ni biashara kubwa kubwa, zote hizo tunawakaribisha na tunakuja tunafanya mahojiano, tunazungumza msikilizaji, kwa ajili ya manufaa ya kila mmoja. Awali watu wanapata kufahamu biashara zako, shughuli zako ambazo unazifanya, na iwepo kuna mtu ambaye pengine atakuwa ameathirika au alikuwa ana hamu na hamumu ya yeye kuweza pia kufanya kama hivyo, basi pia aweze kupata ujuzi kutoka kwako, na hivi ndivyo jinsi ambavyo tunainuana katika jamii. Brian, tunajua kila jambo lina upande wake wa uzuri na pia kuna upande ambao kidogo itakuwa halina faida, yani kama itakuwa upande mwingine si zuri, na lazima katika hili suala la kazi popote pale ulipo, yani remote space, lazima na hiyo pia inapatikana. So what are the benefits of remote roles?
Okay. So remote roles have amazing benefits.
Aha.
So I think the biggest one is definitely now the income, the pay. Because for me, the first job that I had was paying me 30,000 a month, and then there's taxes and everything.
Ndio. Aha.
And then the company was just paying you when they wanted.
Naam.
So salary inakuja siku ya 25 of the next month.
Ah. Aha. Ah, ndio.
Unaona? But sasa remote jobs, the least unaweza pata ni kama mimi nilianza na $1,200. Ni kama 160,000.
Ndio.
Na inakuja the exact date yenye nimesema itakuja. So unaweza plan your finances na ni more. Unaona? Alafu sasa tax ni wewe unajilipia, so unaweza declare kile unataka.
Ndio, ndio.
Unaona? So that is one of the biggest benefits. The other big benefit ni sasa kukaa kwa nyumba.
Ndio.
Una save pesa nyingi ya transport, una save pesa nyingi ya chakula, una save pesa nyingi ya zile vitu ungenunua kwa barabara ukitembea tembea, zenye huwezi nunua ukiwa kwa nyumba.
Ndio.
Una save so much time.
Ndio.
Hiyo time kama mimi nilitumia kuanza biashara, unaweza tumia kwa shamba, unaweza tumia kwa utafute job nyingine ukuwe na mbili, unaona?
Ndio, ndio.
So hiyo time ni a very valuable bit of the benefits that remote work.
Aha.
Another big benefit ni the fact that now you get to work with international communities.
Ndio. Aha.
So like for me, I was working with a US company, and with the US company, you have the HR manager, you have your colleagues, you have people who are above you.
Ndio. Ndio.
So hao akiwa na kazi anakwambia, "Brian, si unifanyie hii nikutumie $500.
Ndio.
Brian, si unifanyie hivi nikutumie hii." So unapata connection na watu wenye wako in different countries, so unapata njia zingine za kufanya biashara.
Ndio. Ndio.
Alafu one of the biggest things, especially for me, is learning. Mimi nilifunzwa vitu nyingi about CV, about LinkedIn, about kurun na biashara zenye sikuwa najua kabisa, na niko sure ningekuwa nafanya kazi kwa kampuni ya Kenya singejua.
Ndio. Ndio.
Juu kama mimi sasa hii kwa kampuni yangu tuko na 20 staff na wote wana work from home, na tunatumia tu the same systems the company ya US inatumia ku run the company.
Ndio. Ndio, ndio.
So it has a lot of benefits, but hizo ndo mimi kwangu the biggest.
Na kwa kuwa hapa umetaja suala la ushuru, wacha tu tuulize swala la ushuru kwa sababu naona ni swala ibuka, alafu tutarudi tena kwenye maswali mengine. Vipi haswa ambavyo unalipa ushuru tukizingatia kwamba unafanyia kampuni za kutoka nje ya nchi ya Kenya na umetaja kwamba kuna kulipa ushuru katika yale malipo yako. Vipi katika swala la kulipa ushuru?
Lazima ulipe ushuru. So for most companies, sema umeajiriwa na kampuni ya Switzerland, utaandikwa kama contractor. So watachukua 5% withholding tax, alafu sasa wanakulipa 95% of the salary.
Ndio.
So wewe salary yako ikuja Kenya, wewe una declare kwa KRA, mimi na earn this much per month, and then unalipa salary kama a personal salary, unalipa ushuru kama personal tax.
Ndio. Aha.
Yeah. So if you are earning 160, una declare una earn 160, una calculate your tax zako, unalipa hiyo.
Aha.
But kuna kampuni zingine, kama ukifanyia kampuni kubwa kama UN, ISO, ukifanyia kampuni yote kubwa, what they do is they have a third party vendor huku kama Workday ama kama corporate staffing, wanalipa hao watu, alafu hao watu wanakulipa.
Ndio. Ndio.
So hao watu before wakulipe wanakata ya insurance ya health, wanakata insurance ya pension, alafu sasa wanakata tax yako.
Ndio.
So wewe hakuna kitu ya tax unafanya.
Ndio.
So hizo ndio the two different ways mtu analipanga tax remotely.
Aha. Nataka turudi nyuma kidogo tu Brian, katika masala haya kwa kuwa ni mambo ya kimitandao na uligusia hili swala, kuna wale wadanganyifu katika mitandao. Swali la kwanza katika swala la udanganyifu, vipi unaweza kubaini kwamba hizi habari ni za uongo? Kwa sababu siku hizi kuna matangazo yanakuja kila wakati, kazi Canada, sijui kazi ame work with America, sijui na nini. So unamtayarisha vipi huyu mteja ndio aweze kufahamu kwamba haya matangazo haya ya uongo na haya ya ukweli, genuine, yale genuine kabisa yatakuwa namna gani? Vipi unamwandaa mteja wako?
So the first thing and the most important thing ni kuangalia the job description ukiapply.
Ndio.
So any good job description itakuwa ina focus on kazi wewe unafaa kufanya na the qualifications you need to have ndio ufanye hiyo kazi.
Ndio.
Ukiona yenye na focus na the benefits ni wewe utapata, ati unaambiwa 50,000 USD, 100,000 USD a month ama a year, na haina responsibilities nyingi na haina qualifications nyingi.
Ndio.
Hiyo ni njia ya kwanza kujua kama ni ya uongo.
Aha. Ni udanganyifu, ndio.
Ukiona pia iko na spelling mistakes, ukiona kama inakaa imeandikwa na ChatGPT mtu aka copy paste, hiyo ni a very direct way.
Aha. We.
The other way ni wakikuitisha pesa.
Ah, wakianza.
So hakuna kampuni inafaa kuwa ati juu inakuhire inakuitisha pesa ya certificate ama pesa sijui ya ku set up home office ama pesa ya kufungua account ama pesa ya kitu yoyote.
Ndio. Ndio.
So ukiona wakuitisha pesa, hiyo ndo kazi yao sasa. So unafaa ku make sure ukiitishwa pesa unaachia hapo. Ama una consult a consultant, unamuuliza kama hiyo kitu ni legit, but 99% of the time wakiitisha pesa au ni wezi.
Ndio. Ni wezi.
So hizo ndio njia mbili easiest za kujua kama ni fake job.
Na ni fake job. Alafu kuna hili suala la hatari ya kuwa hacked, hawa hackers hawa. Je, ni vipi pia unamwandaa mteja wako ili asiwe mwathiriwa katika hii? Manake unapojaza taarifa zako muhimu na za siri kupitia mitandao pia kuna hatari hiyo. Vipi hivyo unakabiliana nazo habari hizo?
Hata juzi nilikuwa na a candidate, aliibiwa 1.6 million.
Ndio. La ilaha illa Allah. Aha.
Akiapply. So walimwambia kwa application process alikuwa na test anafaa kufanya, na hiyo test ni paid, so anakulipa.
Aha. Aha.
So akaambiwa afanye, akafanya, alafu akapeana bank details zake ndio awekewe pesa.
Aha. Ndio.
Bank ikaoshwa kila kitu, kila kitu.
La ilaha illa Allah.
So the advice mi hupea watu first of all ni make sure kama ni bank account ya vitu kama hizo, you have a new one yenye iko na kama 1,000, 2,000 peke yake.
Ndio. Aha.
Na kitu ingine ni unafaa ku make sure una scrutinize. Mtu akikwambia kupatia kitu yoyote ama umpatie information yake, enda online, enda Reddit, enda Twitter, enda Google, Google hiyo kampuni, angalia kenye watu wengine wamesema about hiyo kampuni.
Ndio. Ndio.
Enda Reddit, angalia kenye watu wamesema kuhusu hiyo kampuni. Enda X ama Twitter, enda Facebook.
Ndio.
Any kampuni yenye imeibia watu, kuna mtu mwenye aliibiwa akakuja akaanza kuteta. So utaona, oh, by the way, hawa ni wezi.
Aha. Ni wezi.
So usiwapee information yako yoyote.
Aha. Aha.
Yeah.
Manake huu ulimwengu tulionao hivi sasa wa kidijitali, balaa tupu sana, rahisi sana, kwa sababu kwanza na shida ambazo tunapitia na vile kutafuta tuna hustle, ile kuhustle.
Bala, ni rahisi sana uibiwe kila kitu.
Unajua tuliambiwa ni tutakuwa serikali ya mahasla, na naona ni ukweli kabisa, yaani hiyo hustle imezidi sasa hivi.
Na ni ukweli.
Sasa kwa hivyo unapopata tu pop imekuja hapo message, alafu unaona hapa oh, deal hili mara moja
Unapeana kila kitu, Juu ya hiyo desperation.
unatekwa, unatekwa kwa sababu ya ile tamaa, unakuwa na tamaa ile desperation kwamba ni kazi kuna pesa nitapata. Kwa hivyo nimefurahi sana kuona kwamba Career Without Borders kupitia kwa Brian Mwithi angalau kuna hizo tahadhari ambazo unamwandaa kabisa yule mteja wako. Msikilizaji, kukukumbusha tu ya kwamba tupo ndani ya kipindi Biashara na Ajira, na kama ilivyo ada na desturi katika kipindi Biashara na Ajira huwa tunazungumzia kuhusu biashara na ajira. Na leo hii tuko katika kile kitengo cha ajira kwa sababu tumeona tunazungumzia zaidi kuhusu ajira, na hizi ni ajira za kimtandao ambapo Brian Mwithi kutoka Career Without Borders huwa anasaidia wengi sana katika kupata ajira, kupata kazi, na haina mipaka.
Kazi hizi unaweza kupata kazi za kimataifa mahala popote pale ambapo utakuwa unapendezwa kufanya kazi na ukiwa nyumbani kwako. Kuna watu, by the way, Brian, wa I really admire. Kuna mtu utamuona ameenda kwenye bustani. Nikisema bustani namaanisha sehemu hizi za mapumziko hizi, lakini ana laptop yake pale anapumzika, na at the same time
Fanya kazi tu. Ameitisha ka juice, ni kazi.
uko na juice pale ama uko na coffee vikao, ukimuuliza tu kulikoni, anakuambia wakati na barizi pia kulikuwa na kazi online ndio naendelea nayo. Kwa hivyo hii yani wa remote space imekuwa yani hivi sasa, na naona huko ndiko tunakuelekea by the way sasa hivi.
Huko ndo tunaelekea.
Mara nyingi sana watu wengi sana utawasikia bwana, wacha sitokuja ofisini but worry not, kazi kama kawaida itafanywa.
Kazi itafanywa.
Kwa hivyo hii ndio tunaizungumzia leo, remote space.
Ndio hiyo sasa. Kama nikiwa vacation this December, nilikuwa naona watu wengi.
Aha. Ndio.
Tumeenda pale tukakula, tukafanya kitu yote, alafu sasa wanachukua ka laptop hapo, hata mwingine kutukia kwa gari, ako tu kazi hivyo tu.
Ndio,
Kuna mwingine alikaa kutoka December 24th, amerudi Nairobi 25th.
Ndio.
Hiyo time yote bado ako kazi, lakini ako wapi?
Na kwa bari.
Baharini. Unaona sasa?
Ndio ulikuwa kule pia tumeanza kuwaona ukiwa Mombasa pale, unaona jamaa mabarizi hivi, alafu kidogo papa ametoa kiji laptop chake kumbe ni kazi pale, huku una barizi na huku kazi inaendelea, na pengine hiyo huenda tukasema pia ni moja katika faida ya remote space.
Ka laptop, kazi. Yeah, unaweza work from anywhere.
Anyway, wakati unapumzika na kidili kimeingia pap, huku mapumziko yanaendelea na huku kijidili pia kinaendelea kwa mpango mpango.
Unafanya.
Msikilizaji, na hizo ndio faida za remote space kama tulivyoweza kubainishiwa naye Brian Mwithi. Lakini tutizame haswa katika hii kazi ya kufanya popote. Tumeangalia suala la udanganyifu. Nataka sasa nijue haswa wewe ulipoianza hii kazi ulihisi vipi kwanza kabisa kwamba umeipata hii kazi ambayo unaweza ukafanya popote, ujuzi huu ambao umeupata. Kwanza wewe mwenyewe ulihisi vipi, ulizipokea vipi taarifa za kazi kama hizo?
Mi nilifurahia sana sana.
Aha.
As an introvert, someone who just wants to stay at home, that was my goal.
Ndio.
I had made so many applications on nipate your job, and when I did get it, I was blown away. Like, the work you have to do to get a remote job is not easy, but the job is so easy, so easy.
Aha. Aha. Aha.
You clock in for 4 hours, 5 hours maximum a day. You have the rest of the day to do anything you want.
Aha.
They pay you exactly the day they said they pay.
Ah. Aha.
They make sure that wamekwambia ukifanya hii na hii vizuri, you're getting promoted to this, and then kwa hii salary ni hapa.
Aha.
Unaona?
Ndio.
So just the onboarding process, the first one month, 2 months ukitrainiwa, it was very beautiful.
Ndio.
Now, since then, I have never regretted going into the remote space. So of course, kuna two small small things like which are a bad thing, kama lazima ujilipie health insurance, lazima ujue kufanya taxes, lazima ujilipie pension yako, si ndio?
Ndio. Ndio.
Na pia lazima saa zingine pia una get lonely juu uko peke yako tu kwa nyumba 24/7. Lakini sasa ukipata hobby, kuenda gym ama unaenda pahali unacheza ball na watu, unaenda unasikiza music na watu, inacure hiyo problem.
Aha. Ndio. Naam.
But apart from hizo problems za tax na health insurance na nini, hizo vitu zingine zote ni nzuri sana.
Na sasa nataka nije nichanganue suala hili la Career Without Borders. Sasa baada wewe umeshakuwa na ukaona kwamba hapa kando na mimi pia naweza nikakuza na wengine, kama ulivyosema ulianza na ndugu yako kwanza, alafu cousin na cousin mwingine.
Ndugu yangu, yeah.
Umeona sasa pia ni bora pia niende nikawakuze na Wakenya wote wengine kwa ujumla, ili watu wapate hizo ajira. Je, walipokea vipi hawa watu, walipokea vipi taarifa hii, walikupokea vipi yani kijumla kuhusiana na swala hili? Pia katika hilo tukizingatia kwamba udanganyifu bado ulioko, kwa sababu kuna watu hivi sasa mtu anatangaza bwana kuna kazi Qatar, muje muregister, sijui mnalipa hivi, alafu mara simu.
Waende. Anawatoka.
Kwa hivyo wewe ulipokelewa vipi ulipoanzisha hii Career Without Borders?
So when we started the company, that was like 2 years ago.
Aha.
The name was a bit different, but it's the same company.
Aha. Aha.
The amount of people that were excited and wanted this information was overwhelming for me.
Ndio.
Kama on my LinkedIn, my followers have grown to 27,000 within a year.
Oh, mashallah.
Yeah. Unajua LinkedIn is the hardest one to grow. Si kama TikTok ati watu wanakufollow tu. Lazima ukuwe na content nzuri sana ndio wakufollow.
Ah.
So tumekuwa na a lot of growth, and that's because of the testimonials we've had. Tumepata clients, mtu anatoka kwa job ya Kenya inamlipa to 50,000, anapata job ya US inamlipa 10,000 USD. 10,000 USD ni kama 1.6 ama 1.3 sahi.
Million. Aha.
Yeah. Sasa Testimonials kama hizo ndio zimesaidia ku grow our page, juu watu wanaona ni kitu real ina happen. Na hata ukienda kwa LinkedIn page yangu yenye ni Brian Mwithi, utaona some of the clients that tumesaidia wakapata job yenyewe, wakisema hapo kwa comments, wakisema kwa nini vile tuliwasaidia kutengeneza CV, LinkedIn, tukawa train. Kuna wengine hata wenye walikuwa too busy, so tukawa applyia mpaka wakapata kazi. So the response has been really good. People are really appreciating the information because it's something that 99% of people did not have.
Ndio. Kwa hivyo walivyoanza kupata kuhusiana na kampuni hii Career Without Borders na hususan kwenye zile testimony ambazo zimefanywa na mtandao umesema ni LinkedIn.
LinkedIn, yeah.
LinkedIn.
Yeah. Na pia tuko na website, pia hizo testimonials ziko hiyo website.
Oh, kwenye hiyo website. Kwa hivyo mapokezi yalikuwa ni murwa kwa upande wa wateja.
Kubwa sana, yeah.
Haya, msikilizaji, mambo ndio kama hivyo. Hata wewe pia una uwezo wa kuweza kufanya kazi ukiwa popote pale ulipo msikilizaji, iwe ni nyumbani, iwe ni barabarani, iwe umeenda kujibarizi, lakini kazi ikawa inaendelea vivyo hivyo. Na hivi ndivyo hali zilivyo kupitia kwa Career Without Borders ndani ya biashara na ajira, msikilizaji, ambapo tuna hapa ndugu yetu Brian Mwithi, yeye ndiye mwanzilishi wa kampuni hii ya Career Without Borders. Na tunafahamu Brian, kila jambo huwa linapanda shuka zake. Kuna changamoto ambazo lazima mtu anakabiliana nazo, lakini kuna wale ambao husimama kidete, wakawa na nguvu, wakajipa moyo, wakakabiliana na zile changamoto na mambo yakanyoka yakawa baraste kabisa. Lakini kuna watu wengine nyoyo zao dhaifu sana, changamoto kidogo na ndio ame give up, namna hiyo.
Ashaacha.
Je, wewe kwanza tuangalie changamoto zako ni gani ulizokumbana nazo katika kufungua hii Career Without Borders kwanza, kisha tuje tuangalie pia changamoto za hii kazi ama namna ya kazi hii, unafanya kazi pahali popote pale. Tuanze na wewe, changamoto ambazo ulizipitia wakati ukianzisha kampuni hii ya Career Without Borders.
So changamoto kubwa zenye nilikuwa nayo ni kutafuta people who understand what remote work is to help me help the other people wapate remote jobs.
Aha. Ndio.
So I had to like reach out to over 100 people on LinkedIn ndo nipate staff wazuri, watu wenye wanaelewa kutengeneza CV vizuri, LinkedIn vizuri, ndo client akikuja si ati tunamtengenezea kitu iko na ma mistake alafu anakosa kupata kazi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah, so hiyo ilikuwa one of the biggest problems.
Aha.
But sahii tuko na very very strong team. Tumekuwa tukibuild for 2 years na wote wanaelewa from client akikuja hapa to client kupata interview to client kupata kazi, what needs to be done.
Aha. Ndio. Aha.
So apart from that, uzuri ya kufanya kazi remotely ni hakuna kununua ofisi, si ndio?
Aha. Ndio.
Hakuna kulipia sijui watu wa kuclean ofisi.
Aha.
So unaweza anza biashara very cheaply without spending too much. So that is one of the biggest benefits za kukuwa na remote business ama remote job.
Za kufanya remote.
Like it's very cheap to start.
Aha.
But sasa changamoto inakuwa kupata staff wenye unaweza trust.
Aha.
Juu sasa hata ukiwa unatafuta remote job kama wewe, the biggest job yako ni ku make sure kampuni imekutrust.
Aha. Ndio.
Juu seme una apply for a role as a, maybe unataka kuwa radio presenter, but sasa una presentia tu, uko na mic yako kwa nyumba, una presentia ukiwa kwa nyumba, si ndio?
Ndio.
Wanajua aje hautaiba content yao? Wanajua aje utapatiwa pesa ukose kufanya kazi?
Ah. Ndio.
No. So kenye unafaa kufanya ni una make sure una build trust.
Aha.
Now that's one of the most important thing for remote worker.
Ndio.
So you build trust by having like very professional documents, your CV, your LinkedIn profile, and then you also build trust by building something we call a portfolio. So portfolio ni kama wewe umefanya kazi hapa, unaonyeshana nimefanya kazi hapa.
Ndio.
Hii radio station nikianza ilikuwa na 1.2 million listeners, ama hii program nikianza ilikuwa na zero listeners, nimegrow hadi million listeners.
1.2 million listeners. Aha.
So unaonyeshana the processes, the tools, the systems ulitumia kuigrow. So ukipeana proof kama hiyo inakuwa very easy ku trust you.
Ndio.
So hata kama mimi sijaijua Kenya ni nini, mimi ni mtu wa UK, hata sijui Kenya ni wapi, bora nimeona portfolio yako na nimeona kazi yako ni mzuri, I can hire you. Yeah, so the biggest problem inakuwa hiyo ku build trust. Juu watu wengi tukifanya kazi na wanauza, "Ofisi zenyu ziko wapi? Nikuje wapi?" Na si hatuna ofisi, kila mtu, niko na watu wanafanya kazi kutoka Mombasa, mwingine hata ako Dubai, mwingine ako Nairobi, hivyo unaona.
Ah. Oh, mashallah. Ehe. Ehe.
Sasa hatuna ofisi. So hiyo ku build trust na the most hardest thing, but with consistency and proving your work and having the testimonials, ina become easier.
Ndio. Ah. Kwa hivyo suala la uaminifu hapa ndio nguzo kubwa ya kufanya kazi hizi za remote space.
The problem.
Na ndio changamoto kubwa sana ambayo inakabiliwa, kwa sababu by the way, unajua ulimwengu huu tulioko na ulaghai uliokithiri, maanake ulaghai mpaka kwenye dini, watu mpaka kwenye dini wanafanya ulaghai.
Kubwa
Kwa hivyo upate umjenge mtu imani mpaka aamini kabisa kwamba mtu mzima amesema ukweli katika hii information aliyoichapisha hapa, wacha na mimi ni maanake ni kama kuweka mkono gizani. Ni ngumu sana hiyo yenyewe, hiyo ni changamoto.
Ngumu sana.
Sasa tuangalie changamoto ambazo zinapitiwa, yani what are the downsides of working remotely?
Okay, one of the biggest downsides is hiyo kenye nilikuwa nasema about health insurance.
Aha.
Sasa haupati health insurance, so lazima ujilipie.
Ndio.
Na the cheapest ni kama 55,000 a year, na hiyo ikavi vitu nyingi sana. So kama mi nalipanga ya 100,000 a year.
Ndio.
So ndio uconvince akili yako itoe ya 100,000 ni ngumu sana.
Sana tena.
Juu ni rahisi kutoa hiyo 2000 kila mwezi ama 3000.
Aha.
So you know the biggest problem.
Ndio.
Alafu pia when you're working remote, especially for international companies, hauna hizo benefits za an employee.
Ndio.
Una kama employee saa zingine utakuwa na maybe 28 day leaves, utakuwa na sick days.
Aha.
So kuna kampuni zingine haziko hivyo, jua ni contractor.
Ndio.
Wewe ni umepatiwa kazi, maliza hiyo kazi.
Aha. Maliza.
Wajali utamaliza aje, wajali kama uko mgonjwa lazima umalize kazi. So that is one of the downsides. Alafu pia contract sema kama ni ya 2 years hauko guaranteed itakuwa renewed, ndio.
Ndio.
Lakini nasikianga watu wengi sana wakisema ati wanaogopa kufanya remote jobs juu wanaogopa ati si safe, ati anaweza kuwa anafanya kazi analipwa vizuri alafu all of a sudden kampuni inamnyamazia, ni hivyo. But hiyo nimekuwa niki work with, sasa nime work with over 500 people wenye wamepata remote jobs.
Ndio.
Hakuna hata mmoja wao mwenye contract yake imekatwa all of a sudden juu ya ati juu kampuni imemwachilia.
Ndio, ndio.
So hiyo si kitu unafaa kushtuka. The only thing inakuanga tu hiyo story ya health insurance na pia the loneliness juu umeshinda peke yako kwa nyumba na hizo vitu tu ndogo ndogo kama pension nini nini, but anything else is really good.
Ah.
So I've talked to some clients of mine wenye wameniambia after kupata jobs some companies kuna some racism, but hiyo tu ni part of life.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Ndio mambo ya racism hayo. Wajua wenzetu wale ndio changamoto kubwa sana ambao huwa wanakabiliana nayo kule.
Kwanza ukienda huko sasa. Aha, si rahisi.
Kwanza ukiwa huko by the way tunaona kwenye timu za mipira. Tunaona kwenye timu.
Mtu anabuiwa na amefunga.
Hiyo nayo ni changamoto kubwa sana, mambo ya racism na hao wenzetu.
Sana.
Msikilizaji, kumbuka ni biashara na ajira, ambapo leo hii tuko naye Brian Mwithi kutoka Career Without Borders. Naona hivi sasa wasaa ni mwafaka umewadia, tuweze kumjuza msikilizaji iwepo hivi sasa kuna msikilizaji amevutiwa na yeye ameona kwamba apate maelezo zaidi ama aje pia atengenezewe CV yake. By the way, madereva pia wana nafasi katika hii?
Sasa kama ni dereva sasa itabidi ujifunze skill ingine online.
Walaki unajua
Ni ngumu sana.
kuna madereva wale wa long distance travelers wale. Wao nao pia najua siku hizi wana mambo ya kidijitali na mambo kama hayo. Nimeona pengine pia wana nafasi.
Ipo siku, ipo siku. Slowly with technology watakuwa na drive from home.
Inshallah tuone sasa msikilizaji ambaye amevutiwa, pengine na yeye amekuwa na ari, ameona apate maelezo zaidi kuhusiana na kwanza Career Without Borders, pengine pia ahitaji maelezo ama consultancy, ajue anakupata vipi Brian.
Okay, so the easiest way ya kunipata ni LinkedIn. Jina yangu ni Brian Mwithi on LinkedIn. Hatuna Instagram ama Twitter as of now, juu tulifocus tu on LinkedIn junior professionals, but tuko na website ni www.prcresume, that is resume.com.
Ndio.
So prcresume.com. Sasa hapo ndo website iko yenye iko na testimonials, yenye iko na some of the clients tumesaidia na the services that we offer and how to get us.
Na pengine msikilizaji, unajua sisi hapa kwenye redio mara nyingi kuna watu wana matatizo kikisha kuzungumzwa na hakukishika vile. Pengine kuna namba za simu ambazo angeweza kupiga akapata maelezo, pengine hata kuelekezwa kwamba kwenye hizo website na mambo kama hayo.
So hatuna namba ya kupiga, but kuna namba ya WhatsApp.
Aha.
Ukitaka kutu reach us via WhatsApp, it's 0740 297 050.
0740 297 050.
297 050.
Haya msikilizaji, hizo ni nambari ambazo ni WhatsApp by the way. Usije ukenda ukapiga hapo, na ni namba hiyo ni ya WhatsApp peke yake. Na ulimwengu huu ambao tunauzungumza wa kidijitali, ukiambiwa WhatsApp ni WhatsApp msikilizaji. Kwa hivyo usiende ukapiga kisha simu haikuingia ukarudi tena Iqra, kwa sababu mara nyingi wanarudi tena hapa, wanarudi bwana, tumepiga ile namba bana haingii, namba sijui ni hivi.
Wanauliza.
Kwa hivyo tuma WhatsApp message na utawasiliana na Brian Mwithi moja kwa moja hapo pamoja na Career Without Borders, na utajibiwa maswali yako yote pale. Sasa tuangalie Brian, katika dakika hizi zetu za lala salama, una kipi cha kumweleza msikilizaji kuhusiana na haya mazungumzo tuliyozungumza leo, kuhusiana na pia yeye kama anaweza pia kufanya kazi pahali popote pale alipo, na haijalishi nyumbani, mapumzikoni, pengine barabarani pia, na unaweza ukaendelea na kazi yako na shughuli nyingine ikawa inaendelea. Kitu gani msikilizaji ambacho utamwambia na pia atakumbuka tulikuwa na wewe siku kama ya leo katika kipindi hiki?
So the biggest thing that unafaa kujua for your career, so if you want to get paid better, no, ama if you want to work from home, ama if you want to work in a company that is known, whatever your goal in your career is, you need to realize that your career is like a business.
Ndio.
Biashara iko na sections. So kuna section ya the product ama the service, alafu kuna marketing ya the product ama the service. Unaona? So utapata watu wengi wana invest sana on the product.
Ndio.
So wanapata masomo, anaenda degree, masters, PhD, anafanya ma certificates kama 10, alafu anaenda job kila siku, ana make sure ako na referees wazuri, ndio I improve the product. Alafu anashangaa, hii product imeimprove sana, mbona biashara yangu ifanye vizuri?
Ndio.
Ni juu hauja invest in marketing the product.
Marketing.
So biashara vile utakuwa na viti unauza, lazima utumie pesa ununue viti, lakini pia lazima ufanye marketing ya hizo viti. Ni the same na career.
Ndio.
Ukiwa na product, kuna product nzuri, lazima pia ufanye marketing ya hiyo product yako, which is you.
Karibu.
So if you're listening to this and you want a better career, what you need to understand is you need to invest a lot of time, energy, and even resources in knowing how to find jobs, how to get interviews for those jobs, and how to convert those interviews into contracts. Ukishajua hiyo, career yako inaenda up and up. But if you don't know that, even if you improve the product aje, hata upate PhD ngapi, you will not have a successful career.
Career.
So if you're looking for a remote job, any type of job, just make sure that you invest enough time in marketing the product that is already there. Acha kufocus on the product too much.
Ni maneno mazuri sana ambayo hakika yataishi katika kichwa cha yule mwenye ambaye amemakinika na akili iliyotuama kama maji ya mtungini. Msikilizaji, by the way, mimi lazima nije nifanye hiyo kwa sababu I wish one day to present news from the sky. Tukiwa huko tukiwa huko huku tunatoa news tu
Uko pale juu unaenda Dubai, unatoa news kila Dubai.
piga ma breaking news pale na jamaa wanazipokea. Kwa hivyo hatua ya kwanza ambayo nitaichukua inshallah, lazima nikushike unitengenezee CV yangu hapo hapo kwenye hiyo LinkedIn, ndio na mimi nipate ku upgrade, ndio tuziafuate zile ndoto zetu.
Bas.
Kwa hivyo msikilizaji, mtu mzima tayari nimeshaamua. Uzima na waachia wenyewe.
Karibu sana.
Nawaachia wenyewe, narudi dijitali sasa.
Utakuwa unafanya kazi kwa nyumba.
Kabisa na mpaka hewani pia, nikiwa kwenye ndege pia natoa ma breaking news huko huko.
Bas. Bas.
Msikilizaji, mambo ndio kama hayo. Career Without Borders, unaweza ukafanya kazi au ukafanyia kazi kampuni yoyote ya nchi yoyote ile, ukiwa mahali popote papa hapa katika jiji la Nairobi, ikiwa ni hapa Kenya au Afrika Mashariki, na kazi hizi ambazo zinatoka katika nchi zile za ng'ambo kupitia kwa hayo. Wasiliana na Brian Mwithi leo hii kupitia WhatsApp namba hiyo, ili uweze na wewe kutengenezewa mambo yako, uweze kupata kazi ambazo ni za ndoto zako, ambazo umekuwa ukiziwaza na ukizifanyia bidii kila siku ya maisha yako. Ndio tumetinga mwisho wa kipindi Biashara na Ajira. Brian, mimi nasema kwanza asante sana kwa wakati wako kwa ajili ya msikilizaji, angalau na yeye pia amepata kujua leo na amejua kwamba kuna kazi nyingi sana ambazo mtu anaweza akafanya pasina kuandikwa kazi. Yaani unafanya kazi na hujaandikwa kazi, na uko kazini, kwa sababu wanasema wenyewe Kazi kutafuta kule kutafuta kazi nako pia ni kazi.
Uko kazini. Ni kazi nyingi sana.
Ni kazi nyingi sana. Kwa hivyo msikilizaji, unaweza ukafanya kazi pasina kuwa umeandikwa kazi na ukawa uko kazini na kazi inaendelea popote pale ulipo. Leo hii wasiliana tu na Brian Mwithi ili na wewe uweze kutengenezewa CV yako na uweze kupata kazi ile ambayo unaitaka ya chaguo lako wewe mwenyewe. Shukrani za dhati pia kwako wewe kuniazima kiungo muhimu cha sikio, na tumekuwa nawe kuanzia awali ya Biashara na Ajira hadi sasa tunapotinga tamati, panapo majaliwa yake Ilahi Manani, inshallah juma lijalo wasaa kama wa leo tuliokuwa nawe.